Kwingineko, mtazamaji, zaidi ya raia 50 wa kigeni kutoka nchi jirani ya Ethiopia wamekamatwa ndani ya nyumba moja katika kijiji cha King'ero, eneo la Kikuyu. Raia hao ambao walikuwa safarini kuelekea nchini Afrika Kusini walitiwa nguvuni na polisi waliopewa taarifa na jirani ambaye aliyeshuku mienendo iliyokuwa ikifanyika katika nyumba hiyo.
Safari ya kuelekea Afrika Kusini ilifika kikomo kwa raia hawa 50 wa Ethiopia ambao walikiri kujificha katika nyumba hii kwa zaidi ya wiki mbili katika kijiji cha King'ero, eneo la Kikuyu. Majirani wanaoishi hapa ndio walioarifu polisi kuwahusu na wakanaswa katika operesheni ya usiku iliyolenga raia wa kigeni walioko nchini kinyume cha sheria.
Kwa inachukuliwa kama nyumba ya mtu kuishi. Ndio sasa tukapata hawa watu wako hapa, lakini haungejua kuna watu wako huko ndani.
Yadaiwa jamaa hao walikuwa njiani kuelekea Afrika Kusini kutafuta ajira, na hapo walipewa hifadhi na mwanamke wa asili ya Kiethiopia aliyekodisha nyumba hii na anayeshukiwa kufanya biashara ulanguzi wa binadamu. Mwanamke huyo hata hivyo alitoweka.
If in your own homestead, a foreigner comes and gains access to a homestead, what would you feel about it? It is in this way that we must jealously guard our country as our homestead.
Huenda jamaa hao wakati ya umri wa miaka 25 na 35 walijificha katika kijiji hicho kuepuka msako huo unaoendelea katika sehemu za mijini. Agnes Penda, KTN Leo.